Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unajiuliza sana kwamba BinaTv wako Kibaha na wanafanya uzinduzi wa WBK. Nani alikuwa na hili wazo? Ni taasisi hii. Najua ulikuwa unajiuliza maswali mengi. Huyu tuliye naye mbele ndo mtu ambaye alikuwa amebeba maono yote ya hawa wanawake ambao wote tulikuwa tunawaona hapa, tulikuwa tukikupitishia hapo. Mambo vipi sister?
Salama za kwako.
Mzima kabisa. Hongera sana.
Asante sana.
Au sio? Naomba kujua ulianzaje, idea ilipatikanaje ya WBK?
Niweze kusema tu wazo lilikuja baada ya kuona changamoto mbalimbali ambazo zinanizunguka kwenye jamii yangu juu ya wanawake katika ufanyaji wa biashara zao. Kwa hivyo nikakaa nikatafakari kwa nini nisifanye kitu cha kuwasaidia. Kwa hivyo kabisa.
Kuwezesha ya
Kwa hivyo nikaja na wazo la wanawake na biashara.
kabisa. Na umetarget wapi sasa? Kwa sababu wewe ndio bosi wake, umetarget wapi? Kibaha tu au Pwani au Tanzania nzima?
Shirika hili linafanya kazi Tanzania nzima. Tuko kuwahudumia wanawake wote wafanyabiashara na wajasiriamali Tanzania nzima, mikoa yote.
Au sio? Changamoto lazima zipo kwenye kuanzisha swala kubwa kama hili. Ulipitia changamoto zipi ambazo zilikukatisha mpaka tamaa, lakini leo hii umefanikisha, ambayo huwezi kusahau share na sisi?
Kiukweli changamoto kubwa ni mawasiliano. Kama unavyojua wanawake tuna mambo mengi, lakini mawasiliano nafikiri limekuwa ni changamoto kubwa sana, kwamba unaweza ukasema labda ufanye hiki ama uwasiliane na mwanamke huyu, pengine hata uende ukamwone kwenye biashara yake inakuwa tofauti.
Kabisa.
Kunakuwa kuna mkanganyiko kati yako na yule ambaye unaenda kumsaidia, lakini na imani kwa shirika hili wote watakuwa waelewa, wote watakuwa wanajua nini wanataka na ili kuweza kufikia malengo yao, na tunaahidi kwamba tutawasaidia kadri ya uwezo.
Kabisa. Kabisa. Imekuwa tofauti sana na uzinduzi mwingine. Umeleta mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya. Sio rahisi kabisa, ni mtu mkubwa yule. Uliwezaje?
Niseme tu tushukuru Mungu tumebarikiwa na uongozi mzuri kuanzia kwa rais wetu mpaka watu wake wa chini. Niseme shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sara Msafiri. Kwa kweli siwezi nikasema imekuwa ni bahati, lakini nafikiri ni namna yake ya uongozi.
Kabisa.
Amekuwa kiongozi mzuri akiwasikiliza wananchi wake, na sisi akatupa nafasi na leo ameweza kufika hapa. Niseme tu ni kiongozi bora na ndio maana leo ameweza kushiriki na sisi.
Nini unajifunza kutoka kwake? Kuna siku na wish na wewe uteuliwe uwe kama yeye.
Sijui kwa kweli, sijakuwa na mawazo haya ya kuteuliwa, lakini niseme tu najifunza vitu vingi kwake. Kwanza namna ya kushirikiana na jamii, namna ya kufika kwa wale ambao wako chini kabisa. Huenda angeamua kusema labda hawa ni wachanga wanaanza nisiende, lakini kutokana na vitu au na uongozi alionao, kutokana na kitu ambacho Mungu amemjalia kama kiongozi, najifunza vingi sana.
Kabisa.
Kimojawapo kikubwa ni hiki cha kuweza kushirikiana na wananchi.
Kabisa. Safi sana. Umebeba sasa hivi jukumu zito sana ukiwa kama CEO ambaye sasa wewe ndo unaiendesha kampuni kama hii. Unawaahidi nini sasa watu ambao wamekuamini, hasa wanawake ambao wamekuamini kufanya kazi na wewe au chini yako?
Kwanza kabisa kwa wafanyabiashara wote, ninachowaahidi ni kwamba tutawapigisha hatua kutoka pale walipo sasa, watapiga hatua. Kwa hivyo sisi tumejipanga pamoja na viongozi wenzangu, tumejipanga kuhakikisha hili linatokea. Na watu ambao wanatamani kufanya kazi na sisi, mashirika mbalimbali, wadau mbalimbali wa maendeleo, niwahakikishie kwamba kuja kwetu itakuwa ni sehemu sahihi zaidi na tutaweza kuwasaidia wanawake wengi zaidi katika jamii yetu na nchi kwa ujumla.
Kabisa. NGO ni nyingi sasa hivi sana Tanzania. Tofauti ya shirika hili na mashirika mengine ya kutetea na kuwafundisha watu kwa namna hii, utofauti uko wapi unahisi wewe?
Utofauti ni kwamba tunaongeza pato la nchi. Sawa? Tunaongeza pato la nchi kwa sababu ukimsaidia mjasiriamali akakua, akafanya biashara yake vizuri, akapata mtaji ukaongezeka, atalipa kodi, atafanya shughuli za kijamii ambazo zinaongeza pato la nchi. Kwa hivyo nafikiri utofauti ni huo, kwamba sisi juhudi zetu, jitihada zetu zote, lakini tunahakikisha kwamba tunaweza kuongeza kitu katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Sio rahisi kufanya jambo kubwa kama hili. Nitaka kujua kipindi una approach hao ambao sasa ni viongozi wenzako, kwa bana na wazo hili na hili. Walikuwa wanakupokeaje kwanza?
Kwa kweli ni ngumu kumfanya mtu aelewe ama kumfanya mtu asafiri na wewe katika ndoto yako. Changamoto ilikuwa ni mwanzoni. Mwingine anaona kama mbona hakuna pesa, mbona hakuna faida, kwa nini nikamsaidie mtu ili nipate nini? Lakini niliweza, nashukuru Mungu nimebahatika, nimepata viongozi ambao wamenielewa na kwa pamoja tunashirikiana vizuri sana sana sana.
Basi sawa, mimi neno la mwisho ambalo labda una wish kuambia watu wanawake na wadau tofauti tofauti, neno la mwisho kutoka kwako.
Kwa wanawake niseme tu, una shida yoyote ya biashara, una changamoto yoyote katika biashara, basi WBK ipo kwa ajili yako. Lakini kwa wadau mbalimbali nasema tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kuwainua hawa wanawake.
Na kwa mtu sasa anataka kujoin wenda au ana wish sasa kuwa karibu na kampuni, anaamini na shirika, au anataka kukuja kwa mara ya kwanza, anawapataje?
Ofisi zetu ziko Miembe Saba, Kibaha Miembe Saba A, tunapatikana pale, lakini pia tuna Instagram account tunaitwa WBK_TZ, lakini pia kuna account, kuna namba za simu tuta 0710797234. Kupitia mawasiliano hayo, wewe mwanamke unanitizama, wewe mfanya biashara, una chochote utaweza kusaidika. Karibuni sana.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Hongera sana, kasherekee vyema.
Asante. Amina.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.